To my channel. And also press this bell icon.
Kwa maana kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kuelekeza mashambulizi. Ngoma kama kawaida amekuwa na upigaji mzuri sana wa pasi kwa wachezaji mmoja mmoja, amekuwa na wakati mzuri, lakini ukienda kwa mchezaji kama Awesu Awesu amekuwa na nyakati nzuri. Kwa hiyo Simba ambayo tulikuwa tunatamani kuiona ndio hii ambayo tumeiona dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kitu kingine ambacho najaribu kukitazama nimekiona kwa muda mwingi kimejitokeza, Simba akipoteza mpira wanajitahidi kwa haraka sana kutaka kwenda kutafuta na kurejesha katika umiliki wao. Na jambo kubwa zaidi, pale ambapo Simba wanaamini kwamba kiwa kwenye umiliki 100% ya umiliki wa mchezo, wamelazimika kusogea juu na kutengeneza mazingira ya wapinzani wao kutokuwa na amini kuwa na umbali mrefu pengine kutoka kwenye lango lao mpaka kulifikia lango la Simba, lakini kupata vizuizi ambao vinawafanya muda mwingi aidha mpira wapokwe ama kwenda nje, kwa maana unakuwa mpira wa kurusha na faida inakuwa kwa Simba. Kwa mfano Ali Salim amekuwa anatokea zaidi eneo la bench, I mean eneo la alisogea zaidi nje ya 18 yake kwa ajili ya kupokea mipira, lakini pia kwenye kupiga pasi. Na unaangalia namna gani ambavyo kama timu inakwenda kushambulia muda mwingi Mohamed Hussein anaombea mpira akiwa katika nusu ya pili. Hiyo ni kiashiria tosha kwamba timu ya Simba inakwenda kushambulia na kuwa na faida muda mwingi pengine ya kumiliki mpira. Halikadhalika kwa Shomari Kapombe, lakini unaangalia pattern ya Chamou Karaboue na Che Malone Fondoh, unaona kabisa leo imeonekana kwamba anamtuma mwenzake na anasubiri. Chamou Karaboue ameonekana kubakia mara nyingi zaidi, alafu Che Malone Fondoh ameonekana kwenda kutembea ama kwenda kufanya shughuli nyingine za kiulinzi katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo Simba tumeiona kwa kipindi cha kwanza na changamoto zimeonekana, lakini pia ubora umeonekana kwa baadhi ama kwa wachezaji ambao wameanza, isipokuwa tu goli limekosekana na pengine labda pressure ya mchezo na vitu vingine, lakini Simba imeonekana.
Sawa sawa. Tusubiri kipindi cha pili mambo yatakwenda kuwa namna gani. Mchezaji wa Simba anaitwa Mukwala.
Steve
Steven Mukwala. Navyomuona kwa mara ya kwanza nilivyomuona, nakiri kabisa kwamba nakiri na moyo wangu kwamba ni mchezaji ambaye atasumbua sana katika nafasi ile anayocheza. Vilabu vingi vitapata wakati mgumu sana mbele yake.
Yeah, na yote ni kutokana kwamba amekuwa kwanza atulise mmoja manake anawapa wakati mgumu mabeki wa APR kuweza kumkaba, manake amekuwa anahama upande mmoja kwenda upande mwingine, na inawapa wakati mgumu kwa mabeki wa kati wa APR kina Nshimiyimana lakini na Niyigena Clement kuweza kumkaba Steven Mukwala, na ndio maana amekuwa anawasumbua. Anaweza akatokea upande wa kushoto ama upande wa kulia, na amekuwa na uwezo kushuka chini kuja kufuata mpira, na amekuwa na ubora pindi anapokutana na beki mmoja, amefanya hivyo na amekuwa ogopi kuweza kupita katika ukuta ambao ni mgumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawapa wakati mgumu kwa mabeki wa APR. Alafu ana kasi kitu ambacho kiangalia kwa upande wa Simba, kwa upande wa Simba wale watu wake wote wa mbele wamekuwa wanakimbia sana katika eneo la juu zaidi. Hapo nazungumzia Steven Mukwala mwenyewe, lakini Joshua Mutale mpaka anaenda kusababisha mkwaju wa penalty, maana yake alikuwa na spidi lakini ukija kwa upande wa Jean Charles Ahoua naye vile vile ana support ya mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia Simba inacheza kwa spidi kwa asilimia kubwa, ndio maana inawapa wakati mgumu kwa upande wa APR. Kitu ambacho tutawasifia ni jinsi ambavyo walikuwa na utulivu katika eneo la mwisho ama eneo lao la ulinzi. Kasi ya Steven Mukwala walomtaja, lakini akina Mutale, lakini bado wamekuwa wanatulia na ndio hicho kimewasaidia. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa APR wamekuwa kawaida katika upande kama huo. Angalia jinsi ambavyo viungo wao wakati kina Mugisha Gilbert anavyocheza, amekuwa anakuja chini kuwasaidia mabeki wakati, na hata kuna muda akina Mbaoma wale walikuwa wanakuja kuwasaidia eneo hilo.
Tadeo.
Kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa APR unasifia, na ndio maana ukiangalia hawataki washindane katika eneo la kumiliki mpira dhidi ya Simba, ni kama ameona wawaachie Simba mpira kipindi fulani. Maanake Simba katika mechi anaingia na mfumo wa 4-2-3-1. Na APR ukiangalia kuna muda kama wanakuwa wanacheza katika 4-4-2, na pindi unapokuwa na mpira ni kama wanaenda wanabadilika katika 4-5-1, anabaki mtu mmoja katika eneo la juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasaidia na utulivu wao. Ndio maana kuna muda wakasema Simba bado hajakaa vizuri, lakini bado lazima wape credit APR wanavyocheza. Tumeona hivi karibuni katika michuano ya Kagame Cup Mpaka wanafika fainali walikuwa wamefungwa, mpaka wanachukua wanakosa nafasi ya ubingwa wa fainali, waliruhusu goli moja tu, na goli lenyewe ni katika mechi ya fainali dhidi ya Red Arrows. Kwa hiyo mpaka wanafika fainali walikuwa hawajafunga goli lolote. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa APR wanajua jinsi ya kujilinda, ndio maana angalia jinsi wanavyokaba. Wakiwa na mpira wote wanakuwa wanashuka chini kuja kuziba mianya ile, na wakiziba mianya maana yake inawapa wakati mgumu kwa kina Jean Charles kuweza kupitia katika maeneo sahihi. Ndio maana kwa muda mwingi unamwona Mzamiru akitumia mpira mirefu, pinpoint passes zile, aidha kwenda upande wa kushoto ama kulia kumtafuta Shabalala, na ilifanikiwa, lakini ndio hivyo unaona wameshindwa kutumia nafasi. Lakini kwa upande wa Mukwala bado ni mshambuliaji mzuri, though amekosa mkwaju wa tuta.
Ameshindwa kufunga. Sawa. Sasa ukiacha mbali hapo, takwimu zinaonyesha asilimia umiliki wa mpira umekwenda zaidi kwa Simba, asilimia 58 dhidi ya 42 kwa APR. Lakini Simba dakika 45 hajapiga shuti lolote ambalo limelenga lango, ingawa amepiga mashuti mawili ambayo hayakulenga lango. Na kwa upande wa APR wao wamepiga mashuti matatu, moja limelenga lango lakini mawili hayakulenga lango. Mchezo umeonekana kuwa ni wavuta ni kuvute. Kipindi cha pili pengine tutegemee kuona mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba. Ukitazama kwa jinsi ambavyo wanacheza, zile kosa kosa ambazo walikuwa wamezikosa wanaweza kaja kutubadilishia hali ya mchezo na pengine tukashuhudia magoli kwa upande wa Simba.
Kwanza nategemea kikosi kubadilika kwa sababu ya nature ama asili ya mchezo wenyewe. Kumbuka hii ni kuadhimisha ama kwenye kufunga ama kusherehesha hili tukio lenyewe. Kwa hiyo wachezaji pia wanatakiwa kupata fursa ya kucheza ama kuonesha kile ambacho wako nacho, haswa wale wapya. Kwa hiyo nategemea kuona mabadiliko yakijitokeza kwa wachezaji wengi sana wa Simba, na ndio maana nachelea kusema kama ni wote wako bench waliotambulishwa, yani asilimia kubwa wapo bench na wanasubiri nafasi ya kuingia. Lakini pia sio hivyo tu, hata kwenye mavazi kwa maana ya jezi, inawezekana wakatumia fursa kuonyesha jezi nyingine kwa maana ya kutoka kwenye nyekundu kwenda kwenye nyeupe au kwenda kwenye blue. Na yes, imekuwa ikitumika hivyo mara kadhaa kama sehemu pia kuonyesha kwamba tutakuwa tunaonekana hivi.
Mtazamo huu, muonekano huu.
Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya chagizo, lakini inategemea pia Mwalimu Fadlu anawaza kitu gani kwenye akili yake, kwamba anaichukulia ni mchezo wa kiufundi na kimbinu zaidi kwake yeye ili aweze kupata chochote anachokihitaji, au wachezaji wote waonekane kwenye huo mchezo. Pia inategemea idadi ya sabu mwalimu anatazamaje huo mchezo kulingana na mpinzani anavyocheza. Na hapo hapo pia nadhani ametoka ama nilitazama vibaya alivyokuwa ameumia Ali Salim,
Ametoka, ameingia Musa Kamara.
baada yake amekuwa mabadiliko ya
Ya golikipa.
Goalkeeper.
lazima, amekuwa mabadiliko ya lazima. Kamara anapata nafasi, wakati huo pia kwenye benchi yupo Sanabel.
Hussein Nabi Ali.
Maana yake unaona kwamba inawezekana kama mwalimu atachukua nafasi kwamba watoto wacheze, inawezekana kwa hivyo, lakini kwangu mimi kama natazama kama bonanza, basi waingie na hao wengine.